Mtazamaji mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje tunapojumuika pamoja ndani ya mpango mzima wa kipindi cha Zinga na vile vile pia kwa ushirikiano wa Good Morning Kenya. Kumbuka ni kipindi ambacho huwa tunaangazia masuala yenye umuhimu wa kitaifa na ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 kupitia runinga yako unayoipenda ya KBC Channel 1 na vile vile pia KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wanafunzi wa kidato cha 4 hivi karibuni watakuwa wanamaliza mtihani wao wa KCSE na vile vile pia kumbuka Rais juzi alisema kwamba ile transition ya grade 9 iko chonjo kabisa, kwamba madarasa yanaendelea kujengwa na vitabu vinaendelea kutolewa, mpenzi mtazamaji. Lakini tuyahache hayo. Leo Jumanne, mtazamaji, tumeichagua mahsus. Kumbuka Alhamisi Rais Daktari William Ruto atahutubia mabunge yote mawili, lile la Seneti na lile la kitaifa. Je, hotuba ya rais tutarajie nini? Kumbuka mpenzi mtazamaji, kabla kuchaguliwa kwake Rais Daktari William Ruto, sawa na wawaniaji wengine wa viti vya urais, alitoa manifesto yake kwa Wakenya na akasema kwamba atajikita katika nukta muhimu 5 ambazo zinajulikana kama BETA. Mpenzi mtazamaji, je, tangu Rais Daktari William Ruto kuingia mamlakani, zile ahadi alizozitoa kwako mwananchi zimetimizwa? Kumbuka alizungumzia kuhusiana na ajira, akazungumzia kuhusiana na ujenzi wa nyumba, akazungumzia kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo, mpenzi mtazamaji, akazungumzia kuhusiana na masuala ya kubuni nafasi za kazi hususan katika ile inayojulikana kama creative industry. Je, hadi kufikia sasa zimeafikiwa? Vile vile pia rais alizungumzia kwa kina kuhusiana na swala la afya. Mtazamaji, kwa nini niandike na mate ilhali wino upo ndani ya studio? Naungana naye naibu msemaji wa serikali Bi Mwanaisha Chidzuga. Mtazamaji, tu kukujuza, hawa wasemaji wa serikali wako watatu. Kuna yule mmoja ambaye ni mkuu wao Isaac Mwaura, alafu kuna Bi Mwanaisha na kuna mwenzake Bwana Mudhuma, ambaye hawa wawili sije ukawaona kwenye redio ama kuona kwenye runinga ukashindwa wanafanya nini. Niyo baadhi ya majukumu yao mbali na yale mengine. Wao wako hapa kuzungumzia maendeleo ya serikali kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Bi Mwanaisha ndani ya studio zetu.
Shukran sana Rashid. Ndugu zangu pote mlipo, wa Kenya wenzangu, hamjambo. Wale Waislamu asalamu alaikum, wale wa dini ya Kikristo imani ya Bwana iwe nanyi. Naam.
Najua wewe si mtafiti, lakini tu kwa haraka upesi, labda tangu Rais Daktari William Ruto kuingia mamlakani hadi kufikia sasa, serikali yake unaweza ukapatia asilimia ngapi katika utendakazi wa jumla?
Naipatia 70%. Na kwa sababu tuko tumia katika serikali, huu ni mwaka wetu wa pili, tunaelekea mwaka wa tatu. Ikifika Juni mwaka ujao itakuwa ni mwaka miwili na nusu. 70% ni kwamba tulipoingia ilikuwa ni masuala ya kuweka foundation, mikakati, alafu kutafuta fedha na kuanza kutekeleza. Na ukiangalia hivi sasa katika masuala yetu ya BETA ambayo ni masuala ya kuboresha kilimo, kuboresha afya, kuboresha ajira, affordable housing na masuala ya elimu, tumeweza kutekeleza kwa kiwango zaidi ya 70. Kwa hivyo yes, tunatekeleza, tunazidi kuwekeza na tunashukuru Wakenya kwa ushirikiano wao. Maana kwa sisi kufikia 70% kuendelea, sio kwa sababu ni Rais William Samoei Ruto peke yake au mawaziri ama afisa wa serikali, bali imekuwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa Wakenya wote. Kwanza kwa kujitokeza na kukaribia na kushabikia ile miradi, pili kwa kulipia ushuru, maana miradi ile inatumia fedha ambazo ni ushuru unaolipwa na Wakenya. Wameweza kulipa ushuru na Wakenya tumeweza kutumia kama serikali kutekeleza wajibu wetu na kutekeleza ahadi yetu. Kwa hivyo changamoto zimekuwa, changamoto zingalipo, lakini tuko mstari wa mbele kutatua changamoto zile kwa ushirikiano wa Kenya kwa manufaa ya taifa la Kenya.
Naam. Na asante kwa utangulizi huo Bi Mwanaisha Chidzuga. Labda turudi sasa kwenye yale ambayo tumeweza kuyazungumza. Rais alizungumzia kuhusiana na nguzo 5.
Naam.
Hebu tuanze na hii nguzo ya afya kwa wote almaarufu healthcare. Mwanaisha, kidogo sijui ni mimi ni mwanahabari, ni propaganda zangu ama ni vyombo vya habari ni propaganda zao, lakini kwa ground ni kama watu wanahisi mfumo mpya wa afya kutoka NHIF mpaka swala zima ile la SHIF na SHA unakanganya. Hebu tukosoe.
Sitaki kuwakosoa, lakini kufanya ufafanuzi.
Naam.
Maana SHA ambayo ni Universal Health Care, ambayo ni huduma bora za afya kwa wote, maskini, tajiri, popote walipo hapa nchini. Kumbuka Wakenya walikuwa wanapoteza mamilioni ya fedha kupitia mpango wa NHIF. Wanalipa pesa nyingi na wapate huduma za afya. Ikawa ni mojawapo ya hatua ambayo ilisababisha sisi kubadilisha kutoka NHIF tuingie masuala ya SHA, ya Social Health Authority, ndio mwamvuli ambao SHIF ambayo ndio inachukua nafasi ya NHIF inasimamia. Lakini umesema kuna changamoto. Tulipoanza Changamoto zilikuwa katika mambo ni mfumo mpya. Kumbuka NHIF imekuwa hapa nchini kwa miaka 58. Hii leo SHA ni siku yetu ya 50 kutoka tuanze shughuli nzima. Mambo ya kutoa huduma hadi mashinani za kiafya ndio ilikuwa ndio hatua yetu kubwa zaidi ulipochukua hatamu za uongozi, kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atafariki kutokana na ukosefu wa huduma bora za afya. SHA inatoa huduma hiyo. Tuliboresha, tuliahidi Wakenya kwamba tutaboresha huduma za mama, za kina mama za kujifungua. Tumeboresha, kwani NHIF ilikuwa inalipa shilingi 5,000 peke yake. Sasa katika mfumo wa SHA tunalipa shilingi 10,000 iwapo unajifungua kawaida hadi shilingi 30,000 kwa operesheni. Na awali mfumo wa NHIF ulikuwa unatoa tu fursa katika specific hospitals. Mpango wa SHA huu unakwenda hospitali yoyote ya kiserikali, ya kibinafsi na ya kidini, na unapata matibabu bora umejisajili chini ya mwamvuli wa SHA. Katika hospitali hizi kuna hospitali ya level 3, 2 ambazo hizo matibabu 100% ni bure. Hospitali za level 4, 5 na 6 kuendelea ni ambao hata katika mpango wa NHIF walikuwa kuna ada fulani unatokea unapeana, lakini vile vile ilikuwa ni kwa ubaguzi, maana zingine zinatoa matibabu, zingine zilikuwa hazitoi matibabu. Katika mpango wa SHA unapata matibabu moja kwa moja. Kuna wale Wakenya walikuwa wanafariki kutokana na magonjwa sugu kwa sababu hawana uwezo, wanakosa kufanya dialysis, wanakosa kufuata kimo. Mpango huu wa SHA unatoa fursa hiyo ya kwamba unaweza ukapata matibabu kupitia dialysis hadi shilingi 21,000 kwa wiki, serikali inasimamia. Katika masuala ya kimo tunasimamia hadi zaidi ya 400,000, serikali inasimamia. Katika masuala ya operesheni serikali inasimamia. Katika masuala yale emergency treatment, awali ilikuwa kwenda hospitali pale emergency unavuja paka unafariki kwa sababu unaambiwa nini, hauna insurance, sijui hauna pesa. Saizi masaa 24 chini ya mwamvuli wa SHA unapata matibabu kamilifu bila malipo. Iwepo unahitaji operation vile vile unafanyiwa. Kwa hivyo changamoto zipo. Hakuna masika yasiokuwa na mbu, lakini SHA is working hatua kwa hatua. Imagine kwa miaka 58 NHIF tulikuwa tumesajili Wakenya milioni 6.5. 58 years. Kwa siku 50 under SHA Wakenya milioni 7.5 wameweza kujisajili kwa mpango wa SHA. Inaaminisha nini? Kwa siku 50 Wakenya milioni 14 wapo katika mpango wa SHA na wanapokea matibabu na huduma. Yes, it is a journey. Changamoto ziko, kuna baadhi ya hospitali hawajajisajili ili waweze kutoa huduma ile kwa mpango wa SHA. Hao ndio kidogo wanaleta changamoto kwa wananchi, maana mwananchi hajui. Amejua kwenda hospitali, hospitali ikifika namwambia hatukupi matibabu. Kwa hivyo mimi nawasihi Wakenya, kabla hujakwenda hospitali, haswa hospitali za kibinafsi, maana wao lazima wawe wamejisajili, wawe na makubaliano na SHA ndio iweze kupatia yale matibabu. Lakini msihofu, hospitali zote za serikali huduma ya SHA ipo, unapata matibabu yake bure. Hospitali za kidini tumeshawalipa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 900 kutoa huduma hiyo ya SHA. Vile vile hospitali zingine za kibinafsi. So we are on the right track katika huduma za afya. Kina mama, hakuna haja tena ya kungojea mpaka umechelewa kwa sababu ya mambo ya saratani za matiti na saratani za uzazi, nyumba ya uzazi. Nenda mapema, SHA inakuruhusu wewe kwenda kufanyiwa ile naitwaje utafiti, uchunguzwe, je, unapata ama hupati. So it is working. Lakini fitina palipopote palipopema na penye riziki hapakosi fitina. Kuna wale walikuwa wanakulia mfumo wa NHIF, ndio fedha walikuwa wanapata fedha za bure kwa kusajili Wakenya ambao si wagonjwa ili wapate pesa zile. Tumefunga ule mfereji. Kuna baadhi ya insurance zingine ambazo zilikuwa zinatoza pesa nyingi zaidi. Sasa Wakenya wanapata fursa ya kuchagua, either nikuwe na private insurance ama nikuwe na SHA nikapate matibabu yale yale, watakubali. Kwa hivyo ni katika mambo ya mashindano, lakini sisi kama serikali tunahakikishia Wakenya popote walipo, afya yako ni haki yako ya kimsingi. Na Rais William Samoei Ruto, ahadi yetu iliyochukua ni kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wote. Hilo tunalitekeleza, ingawa kwa kuchelewa, tungetaka kuanza mapema zaidi, lakini kama wanavyojua kulikuwa na kesi chungu nzima kotini, tumezikamilisha. Sasa lazima tutekeleze huu wajibu kwa manufaa ya Wakenya walio wengi na walio kiwango cha chini, ambao kwa miaka nenda miaka rudi huduma za bora za afya wamekuwa wakizionea kwa mbali sana. Sasa ziko mashinani.
Shikilia hapo hapo Bi Mwanaisha, kabla tuendelee, tukisalia tu katika mfumo mzima huu wa UHC.
Naam.
Mimi urauka kila siku pale Radio Taifa na kuna simu nyingi sana huwa zinapigwa watu wakilia osha oshi. Labda kwa vile wewe ni msemaji wa serikali na uko hapa ndani ya studio, kwa wale wasikilizaji ambao wanipa zile lalama asubuhi ya leo, sijui unaweza ukawapatia mwelekeo gani wa swala hili?
Mwelekeo wa kwanza, jisajili SHA.
*147# ama upitie sha.go.ke ama nenda katika kituo cha Huduma Center ama wale CHPs walio mashinani wana uwezo wa kukusajili.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unapokwenda hospitali hutaitishwa fedha zozote kama umejisajili. Kwa hivyo fika hospitali ukiwa umejisajili, na kama hujajisajili ukifika hospitali wako maafisa wa SHA, wale wa kitambo walikuwa ni meza ya NHIF, sasa ni ya SHA, watakusajili uweze kupokea matibabu. Tatu, hustahili kulipishwa fedha iwapo umejisajili na SHA. Kama ni matibabu ya dialysis yamesimamiwa, kama ni matibabu ya kansa yamesimamiwa, kama ni operation yamesimamiwa, kama ni outpatient yamesimamiwa bure katika hospitali ya level 3, level 2. Level 4, 5, 6 lazima uwe umejisajili na mambo ya SHIF ili ukishafanyiwa means testing, kama unalipa shilingi 300, shilingi 100, hasa zile huduma speciali ambazo kwa mfano x-ray inahitaji shilingi 6,000, iwapo umejisajili kwa SHA ambao unakatwa shilingi 300 kwa siku, kwa mwezi, hii huduma hii unaipata moja kwa moja. Vile vile wale wanaokwenda katika hospitali za kibinafsi, hakikisha hospitali unakwenda kibinafsi imejisajili chini ya mwamvuli wa SHA. Maana iwapo haijajisajili ndio pale wanafanya nini? Wanakuitisha fedha za kutoa huduma, maana hawapo chini ya mwamvuli wa SHA.
Okay.
Na kitambo, maana kuna circular imetoka juzi tu ya kuambia wenye hospitali. Kitambo walikuwa wagonjwa wakienda level 4 wanaambiwa rudini level 3 2. Sasa circular imetolewa kuhakikisha kwamba wale wanaokwenda level 4 kwa outpatient wanaweza kupata huduma ile moja kwa moja katika hospitali zile bila kuregeshwa hospitali level 3 2, kwa sababu mingine hospitali za level 3 2 ziko mbali sana na pale ambapo wamezoea kwenda kupata matibabu.
Kwa hiyo tukubali kwamba kuna changamoto, lakini Wakenya wavumilie.
Sio kuvumilia, tushirikiane.
Naam.
Maana changamoto nyingi ni za usajili.
Ndio.
Kwa hivyo kama hujajisajili hatuwezi kukupatia ile huduma. Jisajili ndio uweze kupata ile huduma.
Huduma.
Kuvumilia ni kuzuri, lakini magonjwa hayana kuvumilia. Ugonjwa hauna hiari, ugonjwa hauna notisi. Ukisema mimi navumilia na nijisajili, utakwenda hospitali ujisajili, utasumbuka. Kwa hivyo si kuvumilia, tutembee hii safari pamoja. Iwapo kuna changamoto, kuna hotline tumepeana toll free ambayo unaweza ukapiga simu ukasaidiwa iwapo umekwama.
Hebu ziregelee tena hizo namba.
Nipe muda kidogo, maana nitoe katika simu yangu hiyo namba hiyo ya hotline, alafu nitaweza kuisoma moja kwa moja.
Ndio.
Lakini hotline ipo kama umekwama na hujui ufanyeje, utapata ushauri. Wanasema tahadhari kabla ya hatari. Kinga ni bora kuliko tiba. So wengi wanasubiri mpaka wamechelewa, wakifika hospitalini wanataka matibabu ya bure, ilhali hawajafanya nini? Hawajapata, inaitwaje, hawajajisajili. Ndio hapo daktari anakuambia sisi kukupa huduma hii. Kwa sababu gani? Hujajisajili. Nambari ya kupiga kutaka usaidizi ni 0800720601. 0800720601. Namba hii itakupeleka call center, utapata mtu aweze kukusaidia kama umekwama kujisajili, umekwama kufanya means testing ambayo ni kuangalia uwezo wa kipato chako, au umefanya means testing ukaambiwa umetozwa fedha ambazo ni nyingi zaidi ya kile ambacho unaweza kulipa. Kuna masuala ya appeal pale, hawa nambari hii ukipiga itaweza kukupa usaidizi.
Asante, shikilia hapo hapo mtazamaji, saa 2 dakika 25 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kwa wewe ambaye labda kwa sasa ndo umeamka, sisi tuliamka zamani za kale. Mpenzi mtazamaji, unatazama runinga na enzi ya KBC Channel 1, kipindi ni Good Morning Kenya, na upande wa pili vile vile pia unasikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, kipindi hewani ni Zinga. Studioni tuko naye naibu msemaji wa serikali Mheshimiwa B Mwanaisha Chidzuga, tukipima ratili ya serikali ya Kenya Kwanza tangu ilipoingia. Je, kipimo chake tunakiweka katika sehemu gani? Baadaye nitakuwa nakupatia fursa na wewe uweze kumuuliza maswali mawili matatu. Mwanaisha, turudi katika swala zima. Rais alisema kwamba ataweza kuhakikisha amewekeza shilingi bilioni 250 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka wa 2023 kuweza kuhakikisha tuna chakula cha kutosha na kilimo.
Naam. Naam. Naam.
Je, Kenya tunategemea sana kilimo na uti wa mgongo wa taifa letu la Kenya ni kilimo.
Naam.
Sijui utalizungumzia vipi miaka miwili tangu mlipoingia serikalini?
Kama kuna sekta ambayo imefana Ambayo imeweza kufanikiwa katika kuwahudumia Wakenya miongoni mwa ahadi zetu ni sekta ya kilimo.
Naam.
Kumbuka tulipochukua hatamu za uongozi, bei ya mbolea ilikuwa ni shilingi 7,000. Hiyo fedha ambayo serikali ya marais alikuwa amesema atawekeza, tuliweza kuifanyia kazi, hasa bei ya mbolea imefika shilingi 2,500. Na kama unavyoona katika vyombo vya habari, matangazo yamekuwa mazuri ya kwamba economy ya taifa la Kenya inaendelea kushamiri. Ukiangalia masuala ya vyakula, bei ya unga sasa inakwenda shilingi 100, 110. Unaona, yategemea umenunua wapi, lakini bei ya chini zaidi ni kati ya shilingi 110 na shilingi 130. Hiyo ni hatua nzuri ambayo imetokana na kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Alafu bosi wako juzi alisema unga shilingi 85. Sijui duka gani hilo.
Sasa kilo moja.
Haya tuendelee.
Kweli specific kilo moja. Kwa wale wanauza kilo mbili 160, kwa kilo moja itakuwa lakini mwenyewe anajua. Alafu tuangalia masuala ya bei ya sukari. Sukari ilikuwa imepanda kwa tunafika shilingi 350 kuelekea. Sasa bei ya sukari imeshuka. Iko chini ya shilingi 200 kwa kilo moja. Hiyo tunaaminisha nini? Mafanikio yanaonekana. Kwa ukiangalia kiwango cha wakulima ambao wamepata pembejeo, wengi wameweza kuboresha kilimo chao, bei ya kahawa, bei ya mahindi, bei ya chai, ona bei ya miwa tumeweza kuiboresha zaidi, wakulima wanapata faida zaidi, fedha zinarudi mfukoni. Inaaminisha nini? Tunakabiliana na masuala ya umaskini hadi mashinani. Tukiangalia katika masuala ya kilimo, tumeweza kutoa mafunzo maalum kwa vijana. Juzi tu uliona masuala ya kilimo majuu, vijana ambao walikuwa wamesomea masuala ya kilimo sasa wanatoka hata hapa nchini kwenda kimataifa kwenda kufanya kazi katika sekta ya kilimo.
Kwenda nchi za nje.
Kwa hivyo yes, tulipata sekta ilikuwa iko very shaky, lakini tuliweka mikakati na sasa inaanza kuzaa matunda. Ukiangalia bei ya maziwa, wafugaji wa mifugo wako na insurance pale mifugo yao inafariki kutokana na ukame, wameweza kufaidika maana wanalipwa fidia. Bei ya maziwa inaendelea vizuri. Kwa hivyo ni safari, hakuna mkamilifu, lakini tunachukua, hii ni serikali ya kusikiliza. Tunachukua maoni ya Wakenya, tunayafanyia kazi na kuregesha mkono kwao, maana ni haki yao. Na yes, kilimo tulipopata pabaya sana, lakini safari ndefu huanza na hatua moja, na hatua mnaziona, mafanikio mnayaona. Kilimo kinafanya kazi, gharama ya chakula imeshuka, bei ya chakula imeshuka. Inamaanisha nini? Fedha ziko mfukoni. Kwa hivyo yes, we promised and we have delivered and we continue to deliver.
Have you fully delivered ama bado?
Unajua mambo ni mengi, maana tungependa muda ndio mchache, maana tumezungumza masuala ya mbolea.
Aha. Muda ndo mchache. Aha.
Kuna masuala pengine kupunguza bei ya vifaa ambavyo Wakenya wanatumia katika mambo ya production. Hiyo ni swala moja ambapo tunalitilia mkazo. Tumeweza kutoa mashine za kukausha mahindi na nafaka kwa wakulima. We need to do more, mashine zile zifike kwa maeneo mengine. Kwa hivyo nasema we are delivering. Kwa hivyo kila kukicha tunachukua maoni. Kuna wakulima wa sunflower tumewapatia mbegu, tunangojea matokeo. Watuambia sasa mbegu mmetupatia, lakini tutengezeni viwanda vya kukamua mafuta hapa. Unaona, that is a conversation ambayo serikali tunafanya. Unaona, kuonyesha wakulima pale pengine mahindi hayafanyi vizuri. Je, kuna kilimo kingine mbadala wanaweza wakafanya ambao vile vile itazaa vizuri zaidi na kuweka fedha zao mfukoni. Kwa hivyo we are delivering. I'm not saying we have delivered. We are delivering. Saa hizi kilimo tumefika around 60 70, would love to be 100%. Tuko na miaka 3 ya kuwatumikia Wakenya, alafu watu judge 2027.
Alright. Ananikumbusha kitu Mwanaisha Chidzuga hapa amezungumzia swala muhimu. Unajua Mwenyezi Mungu alileta manabii na hawa manabii waliletwa miaka na mikaka, lakini bado watu wao waliwakataa hawa manabii na waliletwa mikaka na mikaka. Sasa Rais William Ruto, jamani, si ni mwaka wa pili tu, sisi tumpatie time.
No.
Lakini
Ukiangalia wale waliomtangulia, ukiangalia historia yao walitekeleza miaka 7, miaka 8, wengine 24 baadaye, lakini yeye miaka 2 kijana, mkakamavu, amejiamini, mwenye nia nzuri.
Wengine 24, 10, wengine aha. Aha.
Rais William Samoei Ruto amesema Wakenya mimi niwatumikie, maana ndio kazi mlionipatia kama rais wenu.
Okay.
What he needs ni support.
Aha.
Na vyombo vya habari, propaganda tuweke kando.
Ndio.
Unajua kuna propaganda mara mbili, ya ukweli na ya urongo.
Ndio.
Unaona, ya ukweli ni ile inafanyika, tueleze, maana propaganda ni ujumbe kusambazwa kwa wingi.
Ndio.
Ile ya urongo tupimeni, maana Wakenya wanasikiliza zaidi. Maana kwa mfano, nipe mfano wa SHA. SHA kujisajili, iwapo chombo cha habari kitasema haifanyi kazi, je, yule Mkenya atakwenda hospitali? Ila akienda hospitali huduma ile ipo inamsubiri yeye. Sisi tulioajiriwa ikiwemo wewe Rashid Mwamkondo, tunakatwa pesa ngapi? 2.75 ya mshahara yetu, moja kwa moja kumhudumia Mkenya hadi mashinani yule asiyejiweza.
Ndio.
Sasa wewe kama utamwambia hii ni mbaya, atafaidi kweli?
Inakuwa hasara juu ya hasara. Ile fedha umekatwa haitomsaidia yule anayostahili. Kwa hivyo let's encourage Kenyans to embrace, wachukue huduma nzuri za serikali wazitumie, maana ni haki yao ya kimsingi. Maana kama hujajisajili kupata mbolea utapata kweli? Kama hujajisajili kupata huduma ya afya utapata kweli?
Ngumu.
Kama hujajisajili mtoto wako apate ile mambo ya financing ya university atapata kweli? Hapati. So support, ushirikiano. Serikali ni yetu sote.
Shikilia hapo hapo. Taasisi ya Kitaifa ya Takwimu almaarufu Kenya National Bureau of Statistics hivi karibuni ilichapisha ripoti ya mwaka 2022 kuonesha ya kuwa Wakenya karibu milioni 20.26 bado wanaendelea kuwa maskini na hata kupata chakula ni tabu kwa sababu ya kukosa ajira na bei ya maisha kuwa ghali.
Naam. Naam. Naam.
Serikali, kumbuka, iliahidi kusaidia Wakenya wa mapato ya chini kupitia mikakati ya bottom up. Bi Mwanaisha, mbona umaskini unaendelea kukithiri kwa Wakenya na ni nini kinaweza kufanyika ili kupunguza hali?
Umesema ripoti ni ya 20?
Ya KNBS 2022 24.
Sisi tuko 2024. Tulichukua hatamu 2022, tuko 2024. Mikakati tulioweka kuhakikisha kwamba fedha zinakwenda mfukoni kwa Wakenya. Kwanza Wakenya wasilale njaa.
Ndio.
Kumbuka njaa si masuala ya chakula peke yake, kuna masuala ya anga, mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri uzalishaji wa chakula.
Ndio.
Lakini hatutaki kutumia hicho kama kigezo ya kwamba tusiwatumikie Wakenya. Ndio maana tumewekeza katika kuboresha sekta ya kilimo kama nilivyotoka kuelezea, mambo ya fertilizer, mambo ya kujenga mabwawa, kufanya ukulima wa unyunyizaji, katika masuala ya kutengeneza barabara hivi vyakula viweze kufika kutoka mashambani kwa wakati unaofaa, masuala ya kutoa masomo maalum kwa Wakenya ili waweze kufanikisha kilimo.
Naam.
Hii ni mojawapo ya suluhu ya kupunguza uhaba wa chakula. Vile vile baadhi ya Wakenya walikuwa wanalala njaa kwa sababu hawangeweza kununua chakula.
Naam.
Bei ya unga imefanya nini? Imeshuka hadi shilingi 130 kuendelea.
Lakini kila siku tutakula sima.
Sima ni moja. Ndio maana tunasema tunawasihi wakulima waanze kuangalia aina nyingine ya vilimo, ndio ya kilimo, kama vile kupitia unyunyizaji. Kule kuna mchele kama eneo ya Bura, Tana River, mchele unafanya vizuri, wakulima waweze kupanda michele. Kule ambako ngano inafanya vizuri, wakulima waweze kupanda ngano. Kule ambako mboga zinafanya vizuri, wakulima waweze kupanda mboga. Kule viazi vinafanya vizuri, wakulima waweze kufanya viazi vizuri. Jukumu letu kama serikali ni kuboresha miundombinu na miundo msingi kuhakikisha kwamba vyakula vile vyote bei yake haiwi ghali zaidi kwa Wakenya. Unaona, alafu na masuala ya ajira. Njia moja kukabiliana na njaa vile vile ni kutoa nafasi za kazi. Affordable housing, tumeajiri zaidi ya vijana 200,000. Hiyo ni hela wanalipwa, wanaweza kununua vyakula na kutumikia na kusaidia familia zao popote walipo. Masuala ya kilimo, wale ambao tunawapeleka nje ya nchi, ile hela wanaopata inarudi nyumbani. Vijana ambao tunawapeleka ugaibuni, iwe ni UK, Ujerumani, Saudi Arabia, fedha anazopata pale zinarudi nyumbani kusaidia familia zao. So iwapo babake ni mkulima, anapata fedha zingine za ziada za kutafuta chakula kingine mbadala ambao sio mahindi. Kwa hivyo it's a win-win situation kwa Wakenya wote. Muhimu tufanye kazi, tuijenge taifa kwa pamoja bila kuotesha vidole vya lawama, bila suluhu.
Okay. Kuna mmoja hapa ananiambia, Mwamkondo mgeni wako yajua kuuza serikali, an kazi yake.
Si kazi yangu, ndio ya kweli yaliyopo Mwamkondo. Nataka mtu aniambie aliyosema hapa sio ukweli. Ni yale yaliyopo yanaendelea. Ni vile Wakenya pengine tumesikia negative stories nyingi sana mpaka tunakosa kuona yale mazuri.
Ndio.
Wale ambao hawataki ufaidi ndio kila wiki atakwambia hiki ni kibaya kibaya kibaya. Mtu akikwambia usijisajili na SHA ni mbaya, mwambie akupe 6,000 uende hospitali.
By the way, mbona mlimtimua yule CEO wa SHA?
Wajua, uchunguzi bado unaendelea, sasa kuzungumzia masuala hayo. Lakini NHIF ilikuwa na ubadhirifu mkubwa sana wa hela. Tukipoteza shilingi bilioni 21.
Ndio.
Kwanza kwa malipo gushi, kutoa huduma hewa ambazo hazipo. Kwa hivyo iwapo tunataka kunufaisha Wakenya kwa mpango mzima wa afya, lazima tutoe ugonjwa. Ugonjwa ni kufanya nini? Ni kurekebisha yale mapengo yaliyokuwa.
Ndio.
SHA iko na mfumo wa teknolojia ambayo inazibaziba yale mashimo yote ya kwamba huwezi kuandika ulikuwa hospitali hali haukuwa hospitali.
Naam.
Maana kuna masuala ya biometrics tunatumia. Vile vile masuala ya kuandika claims ambazo hazipo. Kwa sasa mteja akifika, mgonjwa akifika hospitali, unajaziwa form, hospitali ndio inasema nimemtibu huyu, tunalipa kama serikali. Kwa hivyo ni baadhi ya mikakati ambayo tunatekeleza kukabiliana na ufisadi katika sekta ya afya. Kwa hivyo hiyo ni mmoja tu, lakini kuna wengine mengine mengi Wakenya wataanza kuyaona.
Na by the way, serikali ilikuwa imeahidi kwamba itajenga hospitali Za level 6. Sijui hadi kufikia sasa rais alisema katika manifesto yake atajenga 6. Sijui hadi kufikia sasa ziko vipi?
Tupo katika harakati. Kuna moja ilikuwa eneo la Rift Valley juzi rais alikwenda kazindua.
Naam.
Ni ushirikiano, maana kumbuka kujenga hospitali zile lazima kuwe na ushirikiano mkubwa kati ya county government, national government na wawekezaji. Hiyo ajenda bado ipo, tunatafuta fedha na zikipatikana za kutosha ama tupate wawekezaji wa kutosha kama vile tulivyopata katika mpango wa SHA, basi moja kwa moja tutatekeleza wajibu ule. Hiyo ni ahadi. Na maana pia kukumbuka huduma hiyo kufanyika, mradi huo kufanyika, lazima tuwe na ushuru wa kutosha. Maana haiwezi kuwa tunajenga mahospitali ila hali zile zilizopo dawa hazipo. Kwa hivyo tunajaribu kuboresha hapa na kuboresha hapa. So it's two way. It's a balancing act.
Okay.
What is priority now?
Tuingie katika swala la elimu.
Naam.
Katika manifesto yake rais alisema kwamba katika miaka miwili ya kwanza ataweza kuhakikisha kwamba hakuna upungufu wa walimu. 2 years down the line, Mwanaisha, sijui nazungumziaje kuhusiana na walimu, na hivi majuzi akiwa Embu nilimsikia akisema kwamba anasisitiza kwamba bado serikali inaajiri maelfu ya walimu. Hali iko vipi?
Tumeweka historia serikali hii kuajiri walimu wengi zaidi ikilinganishwa na serikali zilizotangulia. Ni walimu zaidi ya 40,000 wameweza kuajiriwa na serikali. Na najua watoto, unajua kila mwaka watoto milioni 1 wanajiunga na shule. Kila mwaka hii taifa la Kenya watoto milioni 1. Kwa hivyo hatuwezi kusema imetosha. It's a continuous journey, tunarekebisha tukienda. Kwa hivyo kila mwaka walimu wana graduate, wale wakimaliza internship yao, nafasi za ajira zikiwepo wanapatiwa, kwa sababu elimu ndiyo kiungo muhimu cha kuimarisha na kuboresha maisha. So it is a journey. Tutaweka fedha zaidi katika bajeti ya mwaka ujao. Kama mwaka huu tumeweza kusajili zaidi ya 40,000, mwaka ujao na kuhakikishia idadi hiyo itaweza kuongezwa. Tumeweza kushirikiana na wabunge kupitia mpango wa CDF waweze kuongeza kujenga vilasi classrooms, madarasa.
Madarasa. Naam.
Unaona, ili wanafunzi zaidi waweze kwenda shule, especially mfumo mpya ambao uliopo hivi sasa, lazima kuwe na uangalifu zaidi ndio tusijenge madarasa iwe ni madarasa tu ambayo hayatekelezi wajibu wake. Kwa hivyo kama serikali kuu kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya na county government vile vile wako na mchango wao katika kuboresha elimu, tutawekeza fedha tuajiri walimu na kuequip hizo shule ili elimu iweze kuwa bora.
By the way, umezungumza swala zuri. Juzi rais akiwa kanisani pale Soweto alisema kwamba kila mbunge atampa shilingi milioni 58 kuweza kusaidia kujenga madarasa. So Mwanaisha, saizi tusisikie wakazi wanalalamika kwamba shule hakuna madarasa.
Maana jukumu amepatiwa. Wajua rais yeye ni pale juu. Anatoa amri, anahakikisha fedha zile zipo. Utekelezaji ni wabunge, kuna kamati ya shule, kuna kamati ya CDF pale.
Ndio, ndio.
Je, wale mliochagua kuketi katika zile kamati zile, jukumu lao ni lipi kuhakikisha kwamba ile promise inatolewa kikatiba inatekelezwa hadi mashinani? Maana wale ni watu wetu walio majumbani mwetu tunaishi nao, walio tunaendao makanisani, misikitini na hata katika mikutano ya wazazi vile vile wapo.
Ndio.
Je, jukumu lao wanalitekeleza vipi?
Ndio.
Bajeti ya mbunge ikipangwa inapangwa vipi?
Naam.
Je, unahusishwa wewe kama Mkenya? Na unapohusishwa mchango wako unatekelezwa? So hapo ndo mnaweka pressure kwa utekelezaji. Maana changamoto kubwa sisi Kenya nzima imekuwa sio fedha kutoka ama rais kusema pesa, matumizi.
Naam. Matumizi.
Wale ambao wanasimamia matumizi yetu mashinani wanawajibika? Na kama hawajibiki, ni hatua gani sisi kama Wakenya tumechukua kurekebisha hilo pengo?
Na mtazamaji, kama tulivyokubaliana na Mwanaisha pale awali, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Kuna vitu vingi sana hapa vya kuweza kuzungumziwa msikilizaji, lakini tutatafuta muda tuweze kuvizungumza zaidi kwa sababu hatuwezi kuvimaliza chini ya dakika 40. Kabla tusonge mbele, mwelekezo wangu ananiambia Rashid, situsikilize wananchi kidogo. Na labda tu upande wa pili wa studio, Rebecca Cherotich, endapo unanipata, tunaomba tuchukue kama simu tatu hivi msikilizaji, na unapokuja hewani tafadhali kuwa tu makini, alafu uliza lile swali ambalo umelenga kuuliza ili tuende mbele. Usije na story nyingi za hekaya za bunuasi, uliza tu swali direct to the point. 0700176699 ndo nambari ya moja kwa moja hewani. Mpenzi msikilizaji, njoo hewani muulize naibu msemaji wa serikali swali kulingana na ratili ya serikali ya yale ambayo tumeyazungumzia. Naam. Oh, tunafaa kuvaa hizi.
Halo. Halo, mzee Rashid Mwamkondo.
Tunakupata. Waitwa nani, kutoka wapi, swali lako?
Naitwa Clayton Mwambela kutoka Taita Voi. Sasa mimi sina mengi, namsikia dada Chidzuga anazungumza mambo mazuri. Mimi namshauri kitu kimoja, yote aliyozungumza ni mazuri. Tunaomba tafadhali amwelekeze rais upande wa elimu na afya, hasa hospitali.
Okay. Hello Radio Taifa. 0700176699 ndo nambari yangu ya moja kwa moja hewani.
Halo.
Yes.
Hello Mwamkondo.
Si upunguze tu sauti ya redio yako ndugu yangu mstaarabu. Mtazamaji unapokuja hewani.
Halo Radio Taifa.
Yes.
Habari ya asubuhi hapo mjengoni.
Mzuri sana. Waitwa nani kutoka wapi?
Bila shaka unazungumza na mjukuu wa Nyalo Vyogo kutoka maeneo ya Kenya Danicha Emmanuel Zombo.
Zombo.
Swali langu ni ndogo tu kwa huyu, kuna hii mambo ya shule hizi ya CBC. Wazazi tumetishwa maloka huku shule. Je, serikali inalijua hilo?
Shule gani?
Pili.
Shule gani?
Wako kwa hapa au lower secondary lazima utoe loka 4,000.
Ni ya kibinafsi ama ni ya
Je, hiyo ni mkataba wa serikali ama ni hiyo shule peke yake?
Ni shule ya
Swali langu la pili linaenda hapa kwa mambo ya SHA. Tumejaribu sana kujisajili kupitia kwa hii mitandao, lakini kunaonekana kuna shida kidogo, sijui wamerekebisha ama bado.
Shida ipi?
Shida gani?
Swali langu ni hayo tu mawili. Mimi mjukuu wa Nyalo Vyogo kutoka Nyachonja Nicha Emmanuel Zombo, pamoja.
Haya.
Halo Bwana Rashid Mwamkondo.
Yes.
Halo.
Tunakusikia? Ungemwacha tulikuwa tunamsikia. Hello. 0700176699, msikilizaji, uliza swali lako direct kwa naibu msemaji wa serikali. Hello Radio Taifa.
Rashidi,
Yes.
habari ya leo.
Nzuri sana.
Swali ni kwamba upande wa SHA ile Richard uko hapo Mombasa, serikali ingechukua tu wale ambao tulikuwa tumerejista katika NHIF alafu watu stop. Hii ukipeleka kurejista, mara wanasema kampuni sileta nini au mfanyakazi pia fanye nini, hata mpaka saa hii I'm running a school, sitarejista watu wangu, I still have the money. Nashindwa nifanye nini? Atupatie orodha vizuri vizuri vile tunaweza kusajili hao watu, alafu tuendelee kulipa hii SHA ifanye kazi.
Kampuni yako inaitwaje? Oh my goodness. Haya, ameshatoweka hewani huyu. Tunaweza pata simu nyingine mbili? Hello Zinga.
Hello KBC.
Yes.
Bila shaka huyu ni Elkana Omari kutoka sehemu za Eastleigh hapa hapa Nairobi.
Naam, Elkana, swali lako?
Swali langu nauliza hivi. Sasa anasema kwamba nimesikia msemaji hapa akisema kwamba pesa za NHIF zilikuwa zinapotelea mifukoni ya watu. Sasa kama walikuwa wanataka kubadilisha mpango wa wakaleta SHA, Social Health Authority. Sasa wananchi wamekuwa wakitatizika wakienda hospitalini, mtu amekatwa pesa na unatoa mfuko yako pesa na pale unaambiwa kafanyi kazi. Sasa hizi pesa nani atalipa? Sababu wananchi wameumia muda mrefu sasa.
Elkana. Elkana, wewe umeenda hospitalini na ukakumbana na changamoto hizo, ni hospitali gani? Tueleze.
Katika hospitali hii mama yangu ndio alienda huko akatatizika sasa.
Hospitali inaitwaje ndugu? All right. Na Mwanaisha, nadhani tutackle baadhi ya maswali kabla.
Halo, halo, halo KBC.
All right, simu moja kutoka Tana River. Hello Mohamed.
Mwamkondo na mgeni, hamjambo hapo mlipo?
Naam. Hatuyambo.
Mohamed Dawa bwana. Sasa mimi mshangao wangu, unajua bado hatujakuwa na ile elimu ya hii SHA hii. Mshangao wangu wakati mimi siugui, unaona, na ili hali mimi na miaka mingi, lakini mauguzi yangu imekuwa kidogo sana. Sasa hii pesa mimi nailipa kila mwezi, nalipa wakati sijaugua, hii pesa huduma yake kwangu mimi ni ipi? Unaona, aniambie huu mchanganuzi bwana.
Asante, asante tosha. Huyu si mchanganuzi, ni naibu msemaji wa serikali Bi Mwanaisha Chidzuga. Naam.
Naam, nitaanza na ile swali la kwamba nalipa pesa na sijakuwa mgonjwa. Mimi nataka kumwarifu ya kwamba yeye hakuwa mgonjwa, lakini alipojisajili kuna dependence pale.
Ambao mamake pengine walikuwa ni wamekuwa wagonjwa, mwanawe amekuwa mgonjwa, mkewe amekuwa mgonjwa, hao wote ile fedha anayolipa yeye ndio imeweza kusimamia na kupata ile matibabu ambayo ni zaidi ya ile pesa ambayo amekuwa akitoa kila mwaka. Kwa hivyo asione kuonewa ya kwamba anatoa pesa na hawi mgonjwa, aangalie ile pesa anayochangia, huduma ile imemsaidia vipi mkewe, mwanawe, unaona, wanapokuwa wagonjwa na ni huduma zipi wamepata. Yule kakangu kuhusu masuala ya anataka mahali alipie, I wish angeniambia ni kampuni ipi, maana moja kwa moja ningeweza nikapiga simu hapa, tukatuma maafisa wetu kutoka afisi ya SHA, maana tuko na afisi ya SHA Mombasa, waweze kufika katika kampuni ile moja kwa moja aweze kuwaeleza changamoto ni ipi, maana watakana wakilipa mara kwa moja kwa moja mfumo watakana uchukue ile fedha zao na kuwapatia feedback. Lakini namsihi asikae tu hapo, anaweza kutoka aende afisi ya SHA, makao makuu ya SHA yaliyo Mombasa, ama aende katika kituo cha Huduma Center, ataweza kusaidika moja kwa moja. Kwa hivyo asihofu, hapajaharibika neno. Anaweza kuondoka na documents zake zote aende kwa ofisi ya SHA, maafisa wa SHA wataweza kumsaidia na wafanyakazi wake wote wataweza kuwekwa katika mfumo wa SHA kama bado. Alafu kuna yule ya vipingo, masuala ya shule. Wajua kila shule iko na usimamizi wa shule. Sasa sijui shule hii kama ni private ama ni government school. Wajua kama shule ya serikali tuko na mbinu ya kuuliza mbona hii inatekelezwa. Kama ni hospitali ya ni samahani, ni shule ya kibinafsi, wajua ile mamlaka ile shule yako na sheria zao ambao ni tofauti na masuala ya kiserikali. Shule za CBC, pengine ukinikumbusha hili swali, nimeandika shule ya CBC silikumbuki kwa kina.
Okay, amezungumzia kuhusiana, anasema kidogo anahisi ili swala la CBC liliwaniwa sana hususan kutoka kwa junior secondary.
Naam. Wajua masuala ya elimu, swala la CBC limekuwa hata kabla hatujakuwa katika serikali.
Nasema mlifanya haraka juu ya swala hili.
Kwa hivyo sisi ni kuliboresha. Vile tulivyolikuta liko hapa kisheria ni kuboresha. Ndio maana tunashughulikia masuala ya kuhakikisha kuna walimu, tukashughulikia masuala ya kuhakikisha kuna vitabu, tunahakikisha kwamba madarasa zaidi yanajengwa na mafunzo. Kumbuka CBC ni ushirikiano vile vile wa serikali kuu na serikali za kaunti.
Kaunti, naam.
Ndio maana tumeweka fedha kwenda kaunti kuboresha viwango vya elimu. Kwa hivyo ni hatua kwa hatua. Kaunti yake je, inawajibika vipi kuboresha mfumo huu wa CBC? Na sisi serikali tumewekeza fedha ngapi? Ambayo ni zaidi ni mabilioni ya fedha tumeweka kuboresha viwango vya elimu kote nchini. Yule ndugu yangu kutoka Voi anasema tuzungumze masuala ya elimu na afya. Rais sio mimi kumshauri. Rais anasikiliza mashauri moja kwa moja kutoka kwa Wakenya. Na Wakenya walilia wakasema tunafariki sisi kutokana na huduma za ghali za matibabu. Rais, hebu rekebisha hili. Amerekebisha kupitia mfumo wa SHA. Watu maskini wakasema watoto wetu wanapata alama za A, wanashindwa kwenda kusomea udaktari ama uwakili ama urubani wa ndege kwa sababu mimi ni mama mboga, kazi yangu ni ya kufagia, siwezi kulipa na mwanangu amepita mtihani. Rais akasikiliza, tukaleta mfumo mpya ya kulipa fees za university. Ndio maana tunalipa hadi 95% kwa wanafunzi ambao hawajiwezi. Na amaanisha nini? Amesikia mashauri na kilio cha Wakenya akatekeleza. Wakulima walilia bei ya mbolea iko juu sana, ndio maana bei ya unga iko juu, ndio maana gharama ya production ya kilimo imekuwa juu mpaka tunawacha kufanya masuala ya kilimo. Rais akafanya kitu cha kwanza ni kupunguza bei ya mbolea, tumepunguza, na unavyoona bei ya vyakula, bei ya unga na kila kitu kimeweza kushuka moja kwa moja. Na amaanisha nini? Anasikiliza. Mengine hawezi kufanyika kwa haraka, lakini hatua kwa hatua tunasikiliza na tunatekeleza. Kwa hivyo Wakenya, msinyamaze. Iwapo mnaona tunaweza tukafanya bora zaidi, peaneni ushauri wenu, tunasikiliza, tunakuja mashinani. Umeona tumekuwa na town hall kila mahali. Mimi mwenyewe binafsi nimetembelea hospitali kadha wa kadha hapa nchini kuhakikisha kwamba yale yanayosema kuhusu SHA yanatekelezwa. Kwa hivyo bado mlango, hatufungi mlango wa mawaidha na mawasiliano, uko wazi.
Ndio.
Tupeni mashauri. Sasa tumefanya miaka miwili ya kuwekeza na kuweka mikakati na kuanza kutekeleza.
Naam.
Mwaka ujao ni Wakenya wafaidi. Kwa hivyo register ufaidi kwa afya bora, ufaidi kwa mbolea, ufaidi kwa elimu na mengine mengi.
Mwanaisha maswali. Maswali mengi hapa yamekuja ni kwamba Wakenya wengi wanahisi hawana elimu juu ya SHA, na kuna mmoja hapa anauliza swali, anaitwa Teacher Ras Kirago, anasema hiyo tovuti haifanyi mahali pa kusubmit, it can't be submitted.
Ehe.
Na umemsikia yule bwana kutoka Tana River anasema kidogo hawana elimu na saha juu ya SHA.
Naam.
Sijui ili kama serikali mwasemaje?
Masuala ya elimu na saha tumekuwa na changamoto hapo. Kumbuka wale wahudumu wa afya ni wachache.
Ni 120,000 kwa Wakenya milioni 53.
Naam.
Kwa hivyo kitambo akufikie pengine itakuwa ni kwa kuchelewa. Lakini tovuti inafanya kupata jinsi ya kujisajili. Maswala ya tovuti inakataa kusubmit. Unajua kuna downtime pia. Maana kila Mkenya anajisajili moja kwa moja kama nilivyokuambia, kwa siku 50 tumesajili Wakenya milioni 14. Unaona? Milioni 14, milioni 7 kati yao ni wale ambao wanajisajili kwa sasa. Kwa hivyo saa zingine system iko na changamoto kidogo, masuala ya mitandao, usivunjike moyo, endelea kujisajili. Na iwapo utachelewa zaidi, fika katika afisi ya SHA iliyopo katika kila maeneo hapa nchini, ama fika hospitali, pale pale hospitali utakuta meza ya SHA, utaweza kusajiliwa.
Ngoja nikuulize swali, Mwanaisha.
Masuala ya mafunzo, tulifanya awamu ya kwanza tulipoanza kutoa mafunzo. Tuko na mikakati kufanya awamu ya pili.
Ndio.
Ndio Wakenya wote waweze kupata mafunzo hayo kwa ushirikiano wa kaunti. Umeona magavana kuanzia juzi, wiki iliyopita, wameanza kufanya activities katika kaunti zao kuwaelimisha na kuwasajili Wakenya. Kwa hivyo msitie hofu, tunarekebisha na tutaboresha masuala ya usajili wa SHA.
Ngoja nikuulize swali la kizushi, dadangu.
Naam.
Mlipokuwa mwatafuta kura, mliingia mpaka ndani ya matope.
Naam.
Mbona hili swala la SHA msipeleke watu mpaka kule vijijini wakawaelimisha, wakawasajili?
Tunapeleka. Hata mimi hapa wikendi iliyoko imepita, nimeingia jana, nilikuwa mashinani, nilikuwa eneo la Tana River. Yule Tana River kama tukako aliniona viwanjani.
Wewe ni mmoja, nakubali, lakini mko wengi serikalini.
Mimi ni mmoja. Tuko wengi. Kuna maafisa wetu wa CHPs walio nyanjani, wanakwenda nyumba kwa nyumba wakizungumzia wananchi na kuwasajili. Viongozi wetu wa kisiasa, umemwona rais mwenyewe anakwenda hadi mashinani kuzungumza na wananchi kuhusu masuala ya SHA. Umeangalia town halls zetu ambazo zimekwenda maeneo mbalimbali kupitia chama. Tumezungumzia masuala ya miradi ya serikali ikiwemo masuala ya SHA. Tumefanya kampeni kuweka meza maalum eneo la Kwale, Lungalunga ni juzi tu, tuliweka meza pale, wananchi waliitwa na wakajitokeza kwa wingi, wananchi wa Lungalunga, na kuweza kujisajili mfumo wa SHA. Kwa hivyo ni safari na vile vile ni ushirikiano. Tumekuwa tukiita mabaraza ya chief, lakini changamoto kwetu sisi Wakenya, baadhi yetu hatuendi kwenye ile mikutano tukiitwa. Sasa usipokwenda, chief tumemwezesha, ana uwezo wa kukufundisha. Maafisa wa SHA wako hapo, ma CHPs wako hapo, county government imetuma mawaziri wake wa afya na wahudumu wake kuja kukufundisha. Wewe hufiki pale, utailaumu serikali kweli?
Ndio.
Utamlaumu rais kweli? Maana hata wakati wa campaign tulikwenda wenyewe mashinani kwa mbinu zile zile, na ndio mbinu hizo hizo tunazitumia, lakini iwapo hutakwenda unapoitwa kupata mafunzo au kusajiliwa, basi itakuwa ni hasara.
Okay. Mwanaisha, tumesema mambo ni mengi hapa, lakini acha tu.
Time ndio kidogo.
Kuna mmoja hapa anasema, Mwakasha kesi, ukienda hizo hospitali za serikali wanaitisha pesa chungu nzima, eti wanasema SHA haijaanza kutumika. Hata juzi nilikuwa huko na sikupata matibabu. Shida hukusema ni hospitali gani?
Yani, naam, maana kwa kuweka hilo wazi, hustahili kulipishwa fedha.
Aya.
Kama kuna Mkenya ananisikiliza pale popote, hospitali za kiserikali, mtu akikuitisha pesa anakuibia pesa.
Ndio.
Hustahili kuitishwa pesa iwapo umejisajili kwa mpango wa SHA. Kwa hivyo jisajili, na uko na haki kuchukua hatua za kisheria iwapo umeenda hospitali ya kiserikali, umejisajili, umefanya means testing, umelipa ada yako kama inahitajika, au kama hujiwezi serikali imekulipia, mtu anakuitisha pesa, una haki ya kuchukua hatua za kiserikali.
Naam. Naam. Kuna mmoja anaitwa Matthew Kati anasema kwamba harakisheni mambo na SHA. Nina rafiki yangu yuko hospitali kwa muda wa siku 2 na anadaiwa shilingi 25,000 na hana mahali pa kutoa, ilhali alikuwa anategemea iliyokuwa NHIF. Ameambiwa haifanyi kazi Bungoma Mission of Mercy Hospital.
Hospital. Bungoma Mission of Mercy Hospital. Sio nitaifuatilizia, maana inaonekana hii ni hospitali ya kibinafsi, zile za kidini.
Kibinafsi,
So swali ni je, hospitali hii imeweka makubaliano na SHA? Kama bado kutakuwa na changamoto. Lakini vile vile namsihi, iwapo imeweka makubaliano, moja kwa moja amsajili, hata akiwa hapo hospitali, meza ya SHA iko hapo, aende akasajiliwe. Ili moja asiaende kama hawezi kwenda, yeye anayemsimamia aende akafanya nini, akamsajili, ili aweze kusimamiwa bili yake ya hospitali. Na kama hospitali bado haijasajili, jambo la kusikitisha, kwa nini kama hospitali hujaweka makubaliano na huduma hii ya SHA ili Mkenya aweze kupata huduma ya matibabu? Kwa sababu kumbuka, serikali ndio inayolipia, sio pesa ya hospitali binafsi.
Ndio maana awali nikasema hakikisha pale unampeleka mgonjwa wako hiyo hospitali imesajiliwa katika mfumo wa SHA. Maana fedha inayopelekwa hospitali ya kibinafsi ndio hela ile ile inapelekwa katika hospitali ya kiserikali, na huduma kama ni ya matibabu vile vile inapewana sawia katika hospitali zote.
Kuna yale madarasa ambayo yalijengwa yako kwenye secondary, ilikuwa yakuwe occupied na junior secondary. Hadi kufikia sasa sijui hali iko vipi, na hivi majuzi tumeona kwamba wanafunzi walimaliza ule mtihani wa KPSEA wa darasa la sita na kuna upungufu wa madarasa. Sijui serikali inafanyaje kuhusiana na swala hili, lakini nimemsikia Rais mara si moja akizungumzia kuhusu kujitahidi kwa serikali kujenga madarasa zaidi.
Kama madarasa yapo, hakuna kinachozuia wanafunzi kuendelea. Unajua kila shule na mfumo wake. Kuna wale ambao walisema wataendelea shule ile ile. Kwa hivyo wanafunzi waendelee tu na masomo. Kama kuna upungufu, ni shule tuambie sisi shule yetu iko na upungufu huu. Nakumbuka serikali imekuwa ikipeana fedha katika zile shule ambazo zinasaidia na uongozi na kutekeleza masuala ya elimu katika zile shule. Kwa hivyo je, wajibu wa shule na uongozi wa shule katika kuhakikisha kwamba masomo yanaendelea bila pingamizi ni ipi?
Okay. Swali la mwisho kabla ya kuweza kumwachilia Mwanaisha msikilizaji, mambo ni mengi, kuna mengi hatuja yazungumzia. Kumbuka vile vile pia serikali ilikuwa imetoa ahadi ya kuweza kuprovide 50 billion annually kwa wale MSMEs, na vile vile pia kumbuka serikali ilikuwa imesema itajenga kilomita 100,000 za maswala ya fiber optic, msikilizaji. Vile vile pia miongoni mwa ahadi za rais ambaye amezitimiza, appointing all judges, wale ambao walikuwa wamependekezwa na JSC, amelifanya hilo, na vile vile pia ameweza kufanya nini miongoni mwa yale ambao mengi aliweza kuyazungumzia hapa kuhusiana na kuresettle watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Hata hatujazungumzia swala la affordable housing ambapo aliahidi kwamba atajenga nyumba 250,000 kila mwaka, zinaendelea kujengwa.
Na zinaendelea kujengwa. Kila ukitembea unasema kila kaunti imegusa kaunti 37.
Public private partnerships.
Yes, kaunti 37 tumeweza kujenga zile nyumba, zingine zimezinduliwa, zingine zinaendelea. Ukiangalia vijana wanapata ajira, wengine wameshaingia katika nyumba zile, wengine wameweza kumiliki nyumba zile. Kwa hivyo ni hatua kwa hatua.
Ndio.
Masuala ya mitandao hadi mashinani linafanyika. Hata mwezi jana nilikuwa eneo la Msambweni.
Ndio, hata nilimsikia Edward Owalo.
Owalo, Eliud Owalo, Msambweni ni miongoni mwa maeneo ambayo yamefaidi na kuweka mitandao, wako na fiber pale, wanafunzi wanapata masomo yao katika TVET ile pale Msambweni moja kwa moja.
Eliud. Ndio.
Katika masuala amesema ya jitume. Vile vile mitandao hiyo imetoa nafasi za ajira kwa vijana kupitia mtandao Gusa Kompyuta, Pata Hela. Tunatoa mafunzo bure kupitia mtandao pale. Baada ya wiki mbili, wiki tatu unaweza kufanya kazi kutoka majuu, unapata pesa za kutosha.
Ndio nikakwambia Mwanaisha, nikakwambia mambo ni mengi, tutakuja yazungumza. Wajua serikali hata saizi iko
Mimi nawasihi wa Kenya watoke majumbani, watoke katika simu zao, watoke katika runinga, waende kwenye ile miradi iliyopo karibu na wao, waweze kujionea wao wenyewe. Usingoje la kusikia, nenda ukajionee mwenyewe, alafu ufanye maamuzi yako binafsi.
Mwisho kabisa Mwanaisha, tutakuja zungumza mengi kwa sababu nimemwona Daktari Alfred Mutua, waziri wa leba, yuko katika mstari wa mbele na serikali kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata kazi nje ya taifa letu la Kenya, na nimeona serikali imetoa chapisho mbalimbali. Hiyo ni topic on its own, lakini tumalizie na hili swala muhimu sana Bi Mwanaisha.
Of another day.
Kuna baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wamegoma, wanataka kuongezwa mshahara. Kuna tandabelua katika chuo kikuu cha Moi. Kwa dakika moja tu, serikali ina mikakati gani kuhusiana na swala hili?
Wahadhiri kama Wakenya wengine, kama wana changamoto ambazo wanataka zikabiliwe, hakuna kitu kinachozuia wao kufanya mkutano na maafisa wakuu akiwemo waziri, PS, vile vile head of public service, kama vile wengine wamefanya.
Naam.
Waje kwa meza, tutasikiliza, tutafute mbinu mwafaka ya kutatua tatizo. Hii Kenya ni yetu sote, wanafunzi ni wetu sote, na pia vile vile wahadhiri wana haki zao na wana familia zao. Kwa hivyo kilio chao vile vile tunakitambua, lakini hatuwezi kutatua mkiwa barabarani. Njooni katika meza, tufanye maamuzi ya kisawasawa na tuweze kunakili ili suluhu iweze kupatikana. Barabarani ni kupoteza muda.
Kweli.
Naam.
Alhamisi rais atahutubia vikao vya bunge vyote vile tutapata kujua rais anazungumzia nini, lakini kamera ya Mwanaisha ni gani? Ni hii hapa. Nataka uangalie kamera kwa sekunde 30 uzungumze na Wakenya kuhusiana na ahadi za serikali hususan katika kipindi hiki cha miaka 5 ya kwanza na kumebakia miaka 2. Je, wananchi watukufu watarajie nini kutoka serikali ya rais waliyemchagua mwaka wa 2022?
Mimi kwa Wakenya wenzangu, kwanza natoa fursa kuwashukuru nyinyi Kwa ushirikiano wenu katika kutekeleza ahadi ambazo Rais William Samoei Ruto ameweza kutoa. Lakini ahadi hizi kutekelezwa inahitaji ushirikiano mkubwa unaoendelea, ushirikiano wa kulipa ushuru, ushirikiano wa kujituma, kujisajili kwa mfano mpango wa SHA, ushirikiano wa kwenda katika nafasi za ajira, upitie Wizara ya Leba uweze kuomba ama kuweka maombi yako ya kazi za kwenda majuu, ushirikiano wa kwenda affordable housing kuomba zile kazi za vibarua, ushirikiano wa kuwajibika kukabiliana na ufisadi, ushirikiano wa kutoa maono na ushauri wa kujenga wala sio wa kuvunja. Kwa hivyo tuko pamoja. Kumbuka hii Kenya si ya Mwanaisha, hii Kenya si ya William Ruto, hii Kenya ni yetu sote na viongozi wa kidini, ni ya wewe Mkenya mwenye nchi, maana serikali ni mimi na wewe. Tushirikiane, tujenge taifa, tudumishe amani, maana pasipokuwepo na amani na siasa mbaya hakuna maendeleo.
Asante Mwanaisha. Shikilia hapo sekunde moja tu. Mtazamaji, niruhusu moja kwa moja nikupeleke hadi katika Ikulu ya Rais ambapo kuna function ama kuna hafla inaendelea kwa sasa ambapo ni ya kuweza ku sign performance contract, kutia sahihi mikataba ya wafanyikazi hususan mawaziri na makatibu. Ni sherehe ambayo inaongozwa na amiri jeshi mkuu wa vikosi vyote vya ulinzi nchini na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Bila kupotea.